Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya huduma ya nywele na tiba ya urembo kwa vijana kupitia ufadhili wa Ofisi ya Waziri Mkuu. Ukitaka uzuri, sharti uzurike. Unakubaliana na usemi huo? La hasha. Bila shaka, usemi huu ulikubalika kutokana na elimu na maarifa duni kwa watoa huduma za nywele na urembo ambao hawakupitia mafunzo rasmi. Watu hao walijifunza mahali pa kazi au kutoka kwa watu wenye uzoefu wa ujuzi huo ambao nao hawakupitia kwenye mafunzo rasmi. Kwa mazingira haya, si ajabu kuona na kukumbana na madhara mbalimbali yatokanayo na dosari katika utoaji wa huduma hizo. Miongoni mwa madhara ni pamoja na kuugua ngozi, kupata miwasho na upele au nywele kunyonyoka. Madhara haya yanaweza kudumu kwa muda mrefu au kusababisha gharama kubwa katika kuyatibu au kurekebisha.
Tunazungumzia masuala mazima ya madhara ya utumiaji wa vipodozi pasipo ujuzi. Madhara ya utumiaji wa vipodozi pasipo ujuzi una madhara mengi sana. Madhara haya yanatokana na utumiaji wa vipodozi pasipo ujuzi. Wanawake 52% ya wanawake wanapata madhara makubwa sana ya vipodozi kwa sababu hawavifahamu na hawana ujuzi navyo. Vipodozi hivi vinaathiri ngozi za wanawake wengi, wanababuka, wanaungua. Pia madhara makubwa sana yanayokuja kuwapata wanawake wengi ni kupata kansa ya ngozi, pia na kupata kansa ya kizazi. Hii yote inatokana na utumiaji wa vipodozi pasipo ujuzi. Pia tunakuja kwenye swala zima la utumiaji wa madawa ya nywele pasipokuwa na ujuzi. Madawa haya ya nywele yanawasababishia wanawake wengi matatizo mengi sana. Ukatikaji wa nywele, pia hata uotaji wa vipara kwa sababu ya pasipo kujua, pasipokuwa na ujuzi wa matumizi ya haya madawa. Wanawake wengi wamekuwa wana tatizo kubwa sana la kusumbuliwa na ukatikaji wa nywele. Ukijua utumiaji wa vipodozi inakusaidia sana kukinga ngozi yako, pia inakusaidia sana kuepukana na magonjwa mbalimbali, pia inakusaidia kulinda nywele zako na kulinda afya yako pia kiujumla. Kwa hiyo tunachowashauri wanawake wengi, pia hata kina baba, wajue namna ya utumiaji wa vipodozi, pia waje wapate elimu ya ujuzi wa vipodozi.
Hata katika huduma ya nywele kunahitajika ufahamu, stadi na maarifa.
Sio kila nywele inahudumiwa tu, ni lazima utambue ana nywele ya aina gani ndipo uweze kumhudumia na kujua anapendeza pia staili gani na mitindo gani. Pia utengenezaji wa nywele unaangalia na sura ya mtu. Sio kila mtu anaweza akatengeneza mtindo aliotengeneza mwenzie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima uangalie sura ya mtu, kazi ya mtu anayofanya, ndipo uweze kumtengeneza mtindo wake aweze kupendeza.
Kushughulikia urembo wa miili yetu kunahitaji umakini mkubwa, hasa katika kipindi cha sasa ambacho kinahusisha matumizi ya vipodozi vyenye kemikali nyingi. Ni vyema kuwa na maarifa na stadi za kutosha katika utoaji wa huduma hizo, vinginevyo tutazulika kabla ya kupata uzuri. Tusikubali kufanya ngozi zetu kuwa za majaribio.
Yaani mtu anakuwa anafanya ngozi yake ya majaribio kwa sababu mtu fulani katumia kitu fulani kimempenda au kimemfanya vizuri, basi na yeye atataka atumie iko iko. Alafu mtu anakuwa anaitibu ngozi yake kwa woga mno, kwa sababu yani hana uhakika na kile anachofanya. Tofauti na mimi nisome nikaelewa ngozi hii inahitaji nini, mimi nitakuwa nafanya kazi kwa kujiamini kwa kile nilichokisomea mimi.
Lozina ni miongoni mwa vijana walioamua kujifunza rasmi masuala ya nywele na urembo ili waweze kutoa huduma hizo kwa ubora zaidi. Yeye kaamua kujielekeza mahususi kwenye huduma ya urembo.
Kwa kipindi hiki tunavyojua kwamba ajira ni ngumu, na nakumbuka nilipata nafasi ya ajira, lakini yule mwajiri alikuwa Ananibana mno kwenye mshahara. Yaani kwa hiyo hata angekuwa nafanya kazi angekuwa ananiumiza mimi, alafu na yeye anapata faida. Kwa kuwa anapenda urembo, hata nyumbani wanajua kwamba napenda urembo, ndio maana hata ilivyotokea nao wakawa support kubwa kwangu kuniambia niingie kwenye hii sekta kwani ina soko kubwa sana. Urembo tunavyojua, kwanza wanawake ni wengi na kila mwanamke anapenda kupendeza, kuwa na muonekano mzuri. Kwa mimi kama mimi najua kabisa pia matatizo ya ngozi ni mengi. Kwa mfano kama hapa Dodoma, upepo ule, vumbi, unakuta mtu anapata shida ya chunusi, mwingine ngozi inapauka tu, inapata maybe anababuka. Mimi akija kwangu nitamsaidia jinsi gani ya kutatua hilo tatizo lake. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ina fursa kubwa kwangu.
Rosina na vijana wengine walio katika fani ya nywele na urembo wana mitazamo inayoshabihiana. Wanaiona fani hii kuwa ni fani yenye fursa pana na maslahi bora, kama anavyofafanua Shukrani Meda ambaye yuko katika fani hii ya huduma ya nywele.
Nilipopenda kusuka ni fani niliyokuwa naipenda na nilikuwa naifikiria toka siku nyingi kuijua. Japo nilifanya jitihada mtaani kuijua hiyo fani, lakini sikufanya kwa ile kujiamini. Kwa hiyo jinsi ambavyo nilikuwa naipenda ile fani, na sababu ya kuipenda fani ni kwamba niliona fani ambayo haitumii nguvu nyingi, unatumia akili na ujuzi. Halafu niliona kwamba ina kipato kikubwa tofauti na kazi zingine. Unatumia mfano ujenzi, inawezekana ukawa huna ujuzi wa ujenzi, unaenda kwa mtu anakwambia nisaidie labda kujenga, unanyanyua matofali, kazi nzito, utakuta kipato unacholipwa ni kidogo. Unaona? Ndio maana nikaa nafikiria katika ufahamu wangu, nikaa naona hii fani ina kipato kikubwa, halafu pia mtaji ni uweledi wako we mwenyewe na ujuzi kuwepo nao, na ni kazi ambayo haiumizi. Kwa hiyo ndio maana nilipopata hii fursa nikaona bora nijiunge, nijifunze zaidi ili niweze kujiamini kwenye kazi yangu.
Kabla ya kuendelea, tupate ujumbe.
Karibu VETA ujiunge na mafunzo ya huduma ya nywele na tiba urembo. Vyuo vya VETA vinavyotoa mafunzo ya huduma ya nywele na tiba urembo ni
Mafunzo ya huduma ya nywele na tiba ya urembo kwa vijana kupitia ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu. Licha ya kuwezesha vijana kujiamini na kufanya huduma hizo kuwa bora zaidi, pia yamepanua fursa na ajira kuwezesha vijana hao kuendesha maisha yao kwa uhakika zaidi, kama anavyofafanua mwalimu wao.
Nimeanza kuwafundisha watoto hawa walioletwa na Waziri Mkuu. Nililetewa watoto 80, watoto 40 tiba ya urembo, watoto 40 huduma za nywele. Toka walipofika tuliwafundisha, walisoma masomo ya life skills, jinsi ya kujitambua. Ile inawasaidia kuja kusoma fani zaidi. Toka nimewapokea watoto hawa, kiukweli wengi wao walikuwa wanauelewa mdogo kuhusu hizi sekta ya urembo na mambo ya nywele. Toka nimewapokea, nimewafundisha vitu mbalimbali kama tiba ya urembo. Tiba ya urembo wamesoma namna ya kuitambua ngozi, aina za ngozi tumeshawafundisha, na jinsi ya kuzitibu ngozi na hali ya hewa ya mtu anavyotakiwa atibiwe ngozi inategemea pia yuko mkoa gani au ana madhara gani. Tukija kwa huduma za nywele, tumewafundisha Aina za nywele pia ni somo ambao wanalisoma na jinsi ya kuzihudumia nywele. Sio kila nywele inahudumiwa tu, ni lazima utambue ana nywele ya aina gani ndipo uweze kumhudumia na kujua anapendeza pia staili gani na mitindo gani. Pia utengenezaji wa nywele unaangalia na sura ya mtu. Sio kila mtu anaweza akatengeneza mtindo aliotengeneza mwenzie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima uangalie sura ya mtu, kazi ya mtu anayofanya, ndipo uweze kumtengeneza mtindo wake aweze kupendeza. Na nachoshukuru nimepata watoto watiifu na wanaoelewa na wanania. Kiukweli vijana niliowapata wana nia ya kusoma na wana nia ya kujifunza na nia ya kwenda kuitumia hii fursa vizuri. Vijana hawa walikuja wengi hawawezi kusuka, lakini mpaka sasa kama mnavyowaona kwenye vichwa vyao wana mitindo mbalimbali, ni wamejifunza na wanajua kusuka vizuri. Nashukuru sana kwa ajili ya utiifu wa wanafunzi niliowapata, wananipa nguvu ya kuzidi kuwafundisha vitu mbalimbali na vitu vingi zaidi. Nashukuru sana awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu kwa kutambua fursa kwa vijana. Pia fursa hii vijana wanaitumia vizuri. Kwa hapa VETA Dodoma tunawafundisha na vijana pia wako vizuri. Vijana hawa mpaka sasa walipo, nina imani kabisa mtaani wanaingiza pesa za kutosha. Hawako kama mwanzo walivyokuja. Mtaani wanafanya makeup, mtaani wanasuka. Kwa hiyo, kwa yoyote yule anayehitaji binti mzuri, kijana mzuri wa kusimamia biashara yake ya upande wa saluni na duka la vipodozi, tunamkaribisha kwa kupata vijana wenye tabia njema na waliojifunza vizuri kabisa.
Manufaa waliyopata vijana hawa na matumaini walionayo katika maisha yanawafanya wawakumbuke vijana wenzao na kutamani nao pia wajifunze na kupata stadi na maarifa kama wao.
Karibu sana uweze kujifunza mafunzo haya tunayojifunza, maana sio wanawake tu wanaojifunza. Kwa dunia sasa hivi hata wanaume wanajifunza. Ajira kimekuwa ni kitu kigumu sana, lakini wengi wao wanategemea kwamba kusoma kufikia mpaka chuo ndo kila kitu, lakini hapana. Huwezi jua katika maisha utatoka na njia ipi. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kila kitu, maana ukishajifunza kila kitu unakuwa una elimu ya kufanya kitu fulani, unafika sehemu fulani unakuta unatafuta mtu fulani ambaye anahitaji iko kitu na wewe ulishasomea, kwako inakuwa ni rahisi kupata ajira ili uweze kujikimu kimaisha. Na napenda pia kuwashawishi vijana wenzangu ambao wako mtaani, waliokaa, waliojibweteka, ni vizuri kutembea sehemu, ukisikia fursa jaribu, ukibahatika basi jiunge ili uweze kupata elimu ambayo itakayokusaidia kwenye maisha yako. Maana inaweza kukusaidia leo, kesho, mpaka mwisho wa maisha yako. Huwezi jua utapata kazi gani au utaajiriwa wapi.
Hata hivyo, mtoto akui kwa baba. Pamoja na shukrani nyingi kwa serikali kuwezesha kupata ujuzi utakaowakwamua katika maisha yao, vijana wanaomba uwezeshaji wa mitaji ili watumie ujuzi wao kikamilifu.
Shukrani zangu za dhati naomba zifike kwa rais wangu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana na tunajua uwepo wake katika nchi na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Namshukuru sana waziri wa Tanzania Majaliwa Majaliwa. Nashukuru kwa fursa hii aliyotupa sisi vijana. Leo tumekuja kusoma, tumejiepusha na vitu vingi mtaani. Kwa namwombea Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe hekima, ampe maisha marefu, azidi kusaidia vizazi vya Tanzania, sio yeye tu na wengine wote walikopo mbele yake, nyuma yake. Basi tunaona umuhimu wao, tunawashukuru sana na tunawapenda. Na kitu ambacho ningependa kuomba kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, leo tunasoma, itafikia stage tutafikia mwisho wa kozi hii. Tunaomba serikali mtuangalie kwa jicho la tatu, kama tunaweza tukapata mikopo au mkatutafutia sehemu ambayo tutakayepata sisi ajira ili tuweze kujikimu kimaisha, kuliko kupata kozi Na kwenda kukaa nyumbani. Tunaweza sawa, tumesoma, utapata wateja ni wale wawili watatu, tofauti na ile unavyojua kwamba hii ni kazi yako ya moja kwa moja, unakuwa umeshajiwekea malengo maximum, naingiza kwa siku kiasi fulani, kwa hiyo unakuwa na malengo. Kwa hiyo tunachoomba watutafutie ajira za kudumu au watupe mitaji tuweze kujikizi kile tulichokisoma tukakitendee kazi, ili pesa ya serikali ya Tanzania isiwe imeenda bure.
Ni vijana wanaonyesha dhahiri na kujiamini kabisa kuwa wanaweza.
Tunaweza! Tuna uthubutu na kazi yetu.
Tuna nia.
Tuna utayari kwa lolote lile. Tuna muonekano wa kazi yetu. Tuna malengo na maisha yetu.
Tuna uhakika na utayari kwa kile tunachokifanya.
Kabla ya kuendelea zaidi, tupate ujumbe. Mpenzi mtazamaji, naamini hayo machache yamekuwezesha kupata picha halisi ya kile Watanzania wanachoweza kufanya endapo watapata ujuzi stahiki na hatimaye kujiajiri na kuchangia katika uchumi wa nchi. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63409. Asante.